Moja ya msemo maarufu sana Bongo kwa maana ya pande hizi za 255 ni ule ambao unasema hakuna marefu yasiyokuwa na ncha, na hii imethibitishwa na kudhihirishwa live kupitia mahusiano ya wawili hawa Harmonize pamoja na Kajala. Of course mahusiano haya yamekuwa ni kama movie hivi, leo anaachana, kesho anarudiana, utasikia hili, kesho utasikia lile. So moja ya mtangazaji mbwatukaji Mwijaku awali alikuwa upande wa mwigizaji Kajala Masanja kabla ya kumgeuka, na sasa anadai kuwa anaelekea mahakamani kumfungulia kesi ya ulaghai na kumpotezea muda msanii Harmonize kwa zaidi ya miezi 5. Noma. Mwijaku ameposti ile video ya Harmonize akimvisha pete ya uchumba Kajala mwezi Juni jijini Dar es Salaam, ambapo yeye ndiyo mpambe wao mkuu, na kusema kuwa siku ile alimtaka Kajala kurudia maneno ya kiapo chake kwa Harmonize. Katika video hiyo Kajala anasikika akirudia maneno yake kwa Harmonize, akimpa hakikisho kuwa atampenda leo, kesho na hadi milele. Mwijaku anasema aliona Kajala alikuwa mnafiki kwa maneno yake na ndiyo maana alimwomba arudie, huku akijifanya kuwa hakusikia mara ya kwanza. Katika posti ambayo ameiposti Mwijaku katika ukurasa wake wa Instagram alionyesha video ambayo Kajala akirudia maneno hayo, lakini pia katika caption aliweka caption ambayo ilikuwa inasomeka kwamba hapa nilimwambia rudia, nilitaka kujihakikishia, je, hii inatoka ndani ya moyo wake? Na alivyokuwa zamwamwa akarudia, nikajua ni mnafiki huyu mwanamke. Mwijaku anasema kuwa sasa anasalia na hatua ya kuelekea mahakamani kumfungulia Kajala kesi ya kumpotezea muda na mali msanii wa watu Harmonize, na mwisho wa siku kukiuka maneno yake kuwa atampenda muda wote, na kwenda kufungua kesi ya madai mahakamani kesho ya kumpotezea muda msanii. Mtangazaji huyo wa Clouds FM awali alikuwa ni rafiki wa karibu sana wa Harmonize na Kajala, lakini hapa kati wakaja kugeukana katika kile ambacho kilisemekana kuwa Harmonize anatoka kimapenzi na Kajala pamoja na binti yake Paula, tena kwenye kitanda kimoja. Lakini tangu Kajala atangaze kumwacha Harmonize, Mwijaku ameonekana kujipeleka wangu wangu kwa Harmonize, huku akimsifia kwa utunzi wake mzuri wa wimbo wa Mwenyewe ambao mpaka sasa kiukweli unafanya vizuri sana katika digital platform zote. You know? So wewe una mtazamo gani kuhusiana na taarifa hii? Weka komenti yako hapo, tunahitaji sana maoni yako, lakini usisahau kutufuata kupitia ukurasa wetu rasmi wa Instagram Bongo Digital TV na Voice of Siraji underscore. Nikukumbushe kuendelea kutune on Bongo Digital TV cause Bongo Digital TV is for everybody. On mic ulikuwa na mimi Voice of Siraj and now I'm out.